Umeweka kioo hivi.
Kabisa. Unachukua kioo unajiangalia, mara unaona ni kama ni jioni. Ukifuta ile kioo huoni sura yako. Do you know what it means? Inamaanisha sura yako, your destiny, kuna mtu anaitumia somewhere else, mahali pengine.
What?
Yes sir. Fanya lile tendo. Number one, kama umeolewa, hakuna siku utakuwa intimate na mume wako ama mke wako. Because there is this spirit ambayo inakujaga inakusatisfy. So what will happen? Ndoa yako polepole inaanza kuzorota. Kuzorota. Mume wako ama mke wako atakuwa anakuangalia, naona sina haja na huyu jamaa, sina haja na, maana usiku kuna roho inakuja inanisatisfy.
Yeah.
Just dream, it is not just a good dream.
Ukiwa naked.
Ukiwa naked.
Eh.
And especially kwa sababu inamaanishaga roho ya aibu. So ndoto kama ile inamaanishaga ule utukufu wa kufunika haupo.
Mm.
Na kuna roho ya aibu inakufuata.
Yeah.
A spirit of shame.
Mm-hmm.
Mwengu wa rohoni ama kwenye ndoto, ukiota umenyolewa, jua kwamba ni mtu anachukua utukufu wako anaenda nao.
Wow.
Vitu viwili, utukufu unakwenda ama maombolezo yanakuja yako njiani. Ukiota unakula, tafadhali jua kuna kitu inaashiria.
Eh. Eh.
Food has got very heavy covenants. Na watu wengine watakutafuta katika ulimwengu wa ndoto, sababu physically hamwezi meet, lakini in the spiritual realm you meet them, which is the dream world.
Mm-hmm. Yeah.
So ukiota unakula, jua kuna initiation fulani that is happening in your life. Mwamba.
Yes.
Shimo inamaanishaga hivi: one, kifo, either utazikwa, ama two, maisha yako hayatawainuka.
Mm.
Tutakuwa tunasikia sauti yako lakini hatukuoni.
Yes.
Tutakuwa tunajua una exist lakini you don't exist. Why?
Mm-hmm.
You are buried. So, and it is a dream which means retrogression in life. Kurudishwa nyuma.
Ukiota ukiwa unarudi shule.
Ukiota umeota umerudi shule.
Yes.
Ai, my friend.
Hello good people and welcome back to KG Mtoto wa Mungu TV, and today's show or episode we have amazing guest. Najua mmaimuona hapa kwa previous videos, and today he's here also with another shocking revelation or another topic. Kama wewe ni mtu wa kuota ama unaotanga, now this is your day or this is your show or topic, because anaenda kukushtua sana. Apostle Bill, how are you sir?
Yes sir. Fine, thank you sir.
Karibu sana kwa show.
Asante baba.
Nimefurahia vile umeweza kuja mara nyingine.
Asante. Thank you.
Leo tunaongelea about dreams.
Leo tunaongelea kuhusu ndoto.
Yes. Lakini mimi huwa sioti.
Na sio ndoto tu. Wewe huoti? Basi nitakueleza kwa nini huoti.
Sawa.
Lakini hiyo itakuja baadaye kidogo.
Sawa.
Maana inafaa uote.
Mhm.
Nitakueleza kwa nini uote. Lakini kabla sijakuambia kwa nini uote, kwa sababu kuna watazamaji wetu ambao ni wapendwa na wanatufata.
Yes. Yes.
Ningependa, nimesikia ndani yangu kabisa nije tuchambue ndoto 10, 10 dreams that you should never dream.
Mm. 10 dreams. What?
Ndoto 10 ambazo hufai kuota kwa vyovyote vile katika maisha yako.
Katika maisha yako yote.
Na ukiziota, mtoto wa Mungu, inafaa uamke uombe like a madman.
Mm. Yes.
Yaani kabisa, na kama hujui kuomba utafute mtu wa Mungu wa kweli, a genuine servant, akuombee.
Na kama sijaokoka?
Sasa hata kama hujaokoka usijali.
Mm.
Ndio maana hii channel iko hapa.
Yes.
Unaweza ukapiga simu ukaunganishwa na watumishi wa kweli wa Mungu na ukaombewa.
Yeah. Yes. Mm-hmm.
Maana utapata ya kwamba ndoto ni ulimwengu wa kweli na ni wa rohoni.
Mm-hmm. Yes.
Kwa hivyo hizi ndoto 10 naomba unifuatilie polepole.
Yes.
Tafadhali, kama ulikuwa unaenda mahali, naomba ukanzo.
Yes. I cancel.
Kanzo, chukua kiti chako, tulia, relax and listen carefully.
Yes. Mm. Yes.
Maana watu wa Mungu wanaharibiwa, wanaumizwa kwa sababu ya kukosa maarifa.
Mm. Yes.
So what God is giving us today is knowledge into the dream world.
Yes.
Unaelewa?
Mm-hmm.
Na dream world, kila mtu kuna ndoto specific.
Mm.
Zingine nitataja hapa.
Mm.
Ukiota ndoto zingine, amka uombe.
Mm.
So bila kuharibu muda, ndoto 10 ambazo hufai kuota.
Yes. Yes. Eh.
Ukiota, piga simu kwa KG akutumie mtu wa Mungu, musaidike.
Mm. Mm. Ama atafute mtumishi tu uko pale yako.
Ama utafute mtumishi wa kweli wa Mungu, maana pia kuna matapeli, mtu wa Mungu.
Mm. Eh.
Kunao matapeli pia.
So hata wewe pastor unajua.
Mimi hata mimi najua. Hata mimi nishakutana na matapeli.
Ish.
Hata mimi nishapigiwa simu na mtu ambaye sijui, na akaniambia ameonyeshwa mambo yangu, lakini kile alionyeshwa si cha ukweli, na hakujua mimi ni pastor.
Yes. Eh. Eh. What?
Kwa hivyo matapeli wapo, but it's good Kukaa ama kutulia na kutafuta watumishi wa kweli wa Mungu.
Okay. You pray first.
Yes.
Mungu akuonyeshe.
Mungu akuongoze to the right people.
Yes.
Kabisa tu Mungu akuongoze.
Yeah.
Si lazima uwe umeokoka, si lazima uwe Mkristo, lakini kile ninataja kama kitaathiri maisha yako, kitagusa maisha yako, tafuta tu a genuine servant of God, muombe na yeye.
Yes. Sawa.
Ndoto ya kwanza.
Yes.
Ukiwa unaota kwenye ndoto hii, unaota kwamba unatoa damu kwa mwili wako, labda umekatwa mahali, labda umeumizwa mahali, na unaona damu inatoka, inatiririka. Hiyo sio ndoto ya kawaida, kwa sababu kwenye Biblia inazungumza, inasema ya kwamba life is in the blood.
Yes.
Uzima wa chochote kile, mnyama yote yule, mwanadamu yote yule, uko kwenye damu.
Yes.
So hii ndoto inaashiria nini? Inaashiria kwamba vile unaona damu inatiririka, you are losing life slowly.
Slowly.
So unapo lose your life slowly, it means something. Inamaanisha kwamba either kuna gonjwa linakuja litakutafuna polepole, either kuna jambo litafanyika. Hii sio kifo ya haraka, ni ya polepole, slowly but surely. Ni watu wengi sana, mtoto wa Mungu, nimesikia wakiniambia, "Pastor, mimi last year ndio haya matatizo yaanze kunipata.
Yeah.
Niliota nimeanguka na gari na nikaona damu inatoka, lakini nikakemea ajali, si kuanguka na ajali."
Yes. Yeah. Yes.
Lakini hakuelewa kwamba ile ndoto iko inamaanisha ajali. Kile cha muhimu pale ni ile damu ilimwagika. Inamaanisha kuna roho fulani ambayo it is searching, it is looking kwa ajili ya kuua huyu mtu pole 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 pole.
Yes. Pole. Pole.
You get me, sir?
Yes.
Shetani saa zingine akitaka kumaliza, hata kumaliza haraka, ana take time.
Ana take time.
Utaenda hospitali leo uambiwe, "Ah, huu vimbe uko hapa, it's just a lump kwa breast."
Yes. Yes.
We ignore. After some time urudi, kanaendelea.
Yes.
Kitambo ushtuke, ndio madaktari wanakwambia, "Ah, kumbe ni cancer." And you're like, "Okay." Na kidogo unaambiwa iko stage fulani, na wao ndio wamekuwa wakikupima. I'm not against doctors, they are doing a wonderful job.
Eh. Yes.
Lakini saa zingine roho ya kutoa uhai wako polepole ikijificha, daktari hawezi akaiona.
Wow.
So unapata kwamba huyu mtu anakufa slowly, a gradual death.
Yes. Mm.
Ukiota ndoto kama hii, nyanyuka asubuhi ama usiku katikati, useme, "Not my blood, sio damu yangu, sio uzima wangu, because I must live."
Mm. Yes. Yes.
Kuna maroho yanavutaga mtu hai polepole na yanakuja kupitia ndoto, yatakuja ya kupande kitu kwa mwili wako, and slowly slowly maisha yako yanaanza kuzorota.
Yes.
I think we are together.
Mm.
Number two.
Yes. Mhm. Mhm.
Ukiota kwenye ndoto yako uko na kioo,
Mm.
mirror ile tunajiangaliaga, hiyo nyumba tu, na ukiangalia sura ujioni, omba kama mtu ambaye hautawahi omba tena.
Hii ya nyumba tu ya kawaida. Mm. Mm. Ish.
Kwa sababu gani?
Mm.
Biblia inasema tumeumbwa kwa sura ya Mungu, ni sawa sawa.
Yes. Eh.
Lakini hapa umeota umeshika kioo unajiangalia na huoni sura yako. Kuna kipindi nilikuwa naota hizi ndoto sana hapo nyuma, out of experience.
Okay. So you're talking out of experience. Mm-hmm.
Naota nimefika jioni, nimechukua kioo, ninajiangalia, lakini sioni sura yangu.
Mm.
Ile kioo ni kama iko na giza giza, nafuta, sioni sura yangu.
Yes.
Na hii ndoto ikaokaa several times, several times, na sikuwa najua inamaanishaje.
Mm-hmm. Mm.
Ndio hapo nikaamua nichimbe in the spirit world kulingana na neno la Mungu.
Mm.
Maana Biblia, one of the Bible rules of interpretation ya ndoto ni kwamba anything, any dream you dream twice, it is a matter established. Ndoto yote umeota mara mbili, mara tatu, hiyo ni kitu ambayo imepangwa kutimia.
Ni kama ishatimia half.
Ni kama ishatimia half. Let me give you an example.
Yes.
Farao aliota ndoto, akaota ndoto mbili.
Yeah.
Ndoto ya kwanza anaona kuna ng'ombe wanono
Yes.
kidogo, ng'ombe wa mbamba wakatokea saba, wakatafuna wale ng'ombe wanono.
Yes.
Kidogo akaona kuna ngano, ngano saba nono.
Mm.
Kidogo akaona ngano zingine saba nyembamba zimesonga zile nono.
Yes. Mm.
Hakuna mtu angeinterpret hiyo ndoto, lakini kuna roho wa Mungu ambaye ako ndani ya watu wa Mungu.
Yes.
Joseph akasema Mungu ndiye analeta utafsiri alipoletwa mbele ya Farao. Akamwambia hivyo umeona hizo ndoto mara mbili, ni ndoto moja tu. Na sababu umeona mara mbili inamaanisha hili jambo halina budi kutokea, ni lazima litatendeka.
Yes. Mhm.
Akamwambia inamaanisha kutakuwa na miaka 7 ya mavuno na ingine 7 ya njaa.
Yes. Ja.
So anything unaona, ndoto ambayo umeona mara ya kwanza, mara ya pili, in the spirit realm iko established. Kwa hivyo kama ni ndoto mbaya, usichukulie tu imeshatimia na ni hivyo, anza kutafuta vile utakanusha hilo jambo.
Mm.
Sasa mi yangu ya kioo nilikuwaga ninaota, ninajiangalia na sijioni.
Yeah. Esh. Yaani umeweka kioo hivi.
Kabisa unachukua kioo unajiangalia, mara unaona ni kama ni jioni. Ukifuta ile kioo huoni sura yako. Do you know what it means?
Eh. Mm.
Inamaanisha sura yako, your destiny, kuna mtu anaitumia somewhere else, mahali pengine.
What?
Yes sir.
What are you saying?
Nafikiri umeambia watu wafuate kwa ile comment hapo chini, kwa ile pin umepin.
Yeah. Yeah. Hiyo links.
Katika ule ushuhuda wangu ule wa kwanza, unakumbuka nilitaja kaka mmoja ambaye nilimchukua kama mtoto wangu.
Wa kwanza yule. Yes. By the way.
You remember? Kidogo akawa ni kama ndugu yangu.
Yeah, I remember. Ehe.
Kipindi hicho ndio nilianza kuota hizo ndoto. Ninaota najiangalia. Saa hizo huduma yangu ikaanza kwenda chini, yake ikaanza kwenda juu.
Na baadaye akaanza kuishi maisha yako.
Maisha yangu yale nilikuwa naishi mazuri Nairobi hii, akaanza kuishi yeye, mimi yangu yakaanza kwenda chini.
Eh. Eh. Yes.
Kwa ile ndoto ilikuwa inakuja karibia kila every 2-3 days. Naona nijiangalia kwa kioo na sijioni, nikipangusa naangalia sura sijioni.
Ish.
Until nikaanza kuomba Mungu, what is this dream? Maana mimi naelewa nikiota ndoto fulani mara mbili inamaanisha kitu iko na imekuwa established.
Yes.
It is already happening vile unasema.
Yes. Yes.
Na Mungu ndio akanirevealia akaniambia somebody is using your image. Mtu anatumia sura yako.
Eh.
Yes sir. Nilipoanza kuomba na kukemea na nikajidetach kutoka kwa yule mtu, hiyo ndoto nafikiri nilirudi nikaota tu mara moja, na lakini nilijiona kwa kile kioo.
Yeah. Ulisema katika video yako ya kwanza ulisema this guy alikuwa devil worshipper agent.
Ndio. Yes sir.
Isn't it?
Ndio.
Can a person take your face or your image aende aitumie pahali?
Yes, inawezekana. Katika ulimwengu wa rohoni kila kitu kinawezekana.
Yes.
Kwa mfano nikikuangalia hivi na mimi ni mtu ninatumia nguvu za giza.
Yes.
Kuna vitu vitatu niseme kwa haraka ndio nikujibu hiyo swali.
Mm.
Nyota ya mtu number 1 haikai kwa mikono na haikai kwa miguu, inakaa kwa kichwa chako.
Yeah.
The star of your life.
Wengine wanasemangi nakaanga hapa.
Exactly. Ndio maana hufai kuwekelewa mikono na mtu yote, hata kama ni mganga,
Eh.
hata awe nani.
Mhm.
So nikikuangalia ulimwengu wa rohoni na nione kwamba mimi ni mtu mbaya, nione nyota yako kama media, in media you are a great person.
Yes. Mm. Yes.
Ni nini nitafanya? I will tamper with your image pale ambapo nyota yako inakaa. Na nikipata mlango sitaita ile copy and paste.
Mhm.
Kuna ile inaitwa cut, wale mumefanya computer.
Yes.
Nita cut that image.
Mhm.
Nitaitransfer to my life. Wewe unabaki empty. Watu wale ambao watakuwa wananiona, hawanioni, wanaona KG mtoto wa Mungu.
Mm.
Unaona?
Yes.
So it is very possible watu wanaweza wakatumia sura yako.
Mm.
Kwani haujawahi ona?
Yes.
Let me show you an example.
Yeah.
Nimeona very many instances ambapo watu wako na duka ziko karibu karibu.
Yes.
Huyu hapa ameokoka, yule pale hajaokoka.
Yeah. Yes.
Sawa sawa.
Yes.
Huyu ameokoka anamuomba Mungu kabisa, which is right.
Yes.
Yule hajaokoka, yeye anaenda kwa madhabahu yake ya giza.
Mm.
Lakini unapata watu wanakuja, wakija kununua kwa duka ya huyu ameokoka, wanapiga kona, wanaingia pale. Nimeomba na watu wengi wananiambia this has happened.
Washanunua wanaenda nini pale?
Hawajanunua hapa, wanakuja direct kununua hapa kwangu, nimeokoka, lakini wanarudia kwa mlango, wanaingia hapa.
Yes. Mhm.
Na yule hajaokoka anauza sana kuniliko. Kabisa. Nimeona watu wananiambia mimi nakaaga pastor hivi siku nzima, duka ni nzuri, hata zingine ni wholesale, but a day passes hawajauza chochote. Lakini wenzao pale kando wanatumia madudu na tunguli na kasia kama hizo, wanauza like nobody's business.
Mhm.
Kwa sababu gani?
Yes.
Yule mtu pale kuna kitu alielewa na huyu, kwamba huyu ako na nyota ya ufanisi na utajiri, na zaidi ana nguvu ya Mungu inambaka.
Mhm. Okay.
Kwa hivyo kwa yale madhabahu yake alienda, aliweza kuita sura ya huyu Kama huyu ni Mkristo wa kawaida ajui mambo ya rohoni, nyota yake inakamatwa.
Yes.
So yule pale anauza na nyota ya huyu. Ndio unaona watu wanakuja, maana kuna kile kimebaki. Lakini wakija kukaribia wanasikia wanaitwa upande ule, wanapiga kona, wanaingia pale.
Mm-hmm. Oh.
Hapa wanunui, wanarudia kwa mlango, wanaingia pale. Wanapiga. Why? Huyu anatumia image ya huyu.
Okay.
Maybe niseme hivi kwa wale wanatusikiza.
Mm.
Kama kuna mtu anatumia sura yako,
Mm.
Mungu akurudishie
Amen. Amen.
kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
So ukiota ndoto hiyo ya pili nimesema ya kwamba kioo unajiangalia ujipati, jua kwamba in the spirit realm kuna mtu mahali anatumia nyota ya maisha yako.
Ya kioo. Ndio maana ujioni.
Ndio maana ujioni, na ndio maana vitu vingine haviendi vile unataka. Huenda ni mtu unajua au mtu haujui.
Yeah.
Nafikiri hapo watu wa Mungu wamenielewa.
Yes, yes.
So hiyo ndoto ukiota, pray. Pray like a mad person mpaka ukanushe hiyo kitu katika jina la Yesu.
Mm-hmm.
Ndoto ambayo nataka nizungumzie ya tatu, na hapa ndio kuna mambo, Bwana Director.
Yeah. Yes. Mm. Yeah.
Ndoto za ngono, sexual dreams.
Uh-huh.
Ai, hapo kuna shida.
Mm-hmm.
Huwa umeolewa, hujaoa, ama whatever your status,
Yes.
ukiota ndoto unafanya tendo la kitanda na mtu,
Mm.
na most of the times huyo mtu ukoagi ni mtu unajua, lakini nitaongea pia hata kama ni mtu unajua what it means.
Yes.
Hiyo ndoto kuna kitu huwa kinafanyika katika ulimwengu wa rohoni. Na kabla ya hiyo, ninaelewa kwamba kuna wasikilizaji ambao wengine wafuataji wetu ambao ni wa umri mdogo.
Yes.
Kwa hivyo nitatumia maneno ambayo ni ya utu uzima for the sake of our followers.
Yes. Mm.
Tutoke kwanza kwa hiyo ndoto. Kwa tendo lenyewe linamaanisha nini?
Yes.
Tendo la kitanda. Wakati watu wanafanya lile tendo, kuna kitu wakinafanyika. Na hakifanyiki wakianza lile tendo, na alifanyiki wakimaliza.
Yes.
Lile tendo linafanyika wakati ambapo wale watu wanasikia wako kule juu, wako climax.
Mm. Mm.
Wakati hizo sekunde chache ama dakika chache unasikia hey, nimefika, niko na mabawa.
Mm.
In the spirit realm kuna corridor huwa inafunguka, mtu wa Mungu.
Mm-hmm. What?
Yes. Na ikifunguka hapo immediately, within splits of seconds, kunakuwa na kitu inaitwa transfer.
Yes. Mm-hmm.
Transfer of goods from A to B.
B. Mm.
Ni kitu gani kinafanyika? Unapata ya kwamba hizo sekunde hako kafuraha hizo sekunde chache hizo, hako korido inafungukaga.
Yes.
So maroho yanachukua, kama huyu msichana ako na nyota ya kwenda mbali, inachukuliagwa dakika hiyo, inahama inakuja kwa huyu jamaa, and vice versa.
Yes.
Si lazima awe ni msichana anaibiwa, hata jamaa anaweza ibiwa.
Yes.
Alikuwa ni mwanabiashara mashuhuri, lakini within those splits of seconds kile alikuwa amebeba kimeenda.
Mm-hmm.
Na huyu kama alikuwa ni mtu wa kulemewa, na yeye kulemewa kunakuwa na exchange.
Mm-hmm. Yes.
Ndio maana bwana director, unasikia Biblia inasema
Yes.
yule analala na kahaba ni mwili mmoja.
Mm-hmm.
Kwani mtakuwaje mwili mmoja? Ni sababu hiyo corridor inapofunguka, za huyu zinakuwa ni za huyu na za huyu zinakuwa ni za huyu.
Yes. Yes.
Wewe utaamka mtu aende aoge na hiyo story ishe, lakini watu utapata wameibiwa.
Mm.
Sasa turudi katika ndoto.
Before urudi hapo, kuna mtu nilisikia mtu tu akisema nyota star iwezi ibiwa kwa sababu mwenye alikuweka hawezi ruhusu ibiwe, ambaye ndio Mungu.
Ehe. Naam.
Kwa nini hivyo ndio alisema? Is it true?
Mtu akasema hivyo. Akasema nyota hizi ibiwa.
Star nyota star iwezi ibiwa kwa sababu Mungu ndiye alikupea.
Samahani, sijacheka kwa kumdharau yule vile alivyosema, lakini nimecheka kwa sababu ya ufahamu wa yule aliyesema hivyo.
Yes. Mm-hmm.
Tunaishi ulimwengu ambapo ulipozaliwa ukubali ukatae. Hapa ni vita. Huyo mtu anasema hivyo ana fundisho potovu, niruhusu niseme.
Yes.
Kwa sababu gani? Anaamini kwamba hata wokovu huwezi ukapoteza. Hiyo ni ile doctrine ya once saved forever saved.
Okay.
Kwa hivyo hata nikifanya nini nishaokolewa, siwezi yangu. Hata nilale na nani nifanye nini it is a wrong doctrine. Biblia inasema hivi, Bwana Director, work out your own salvation Do what?
Yes. Yes.
Work out your own salvation with a lot of fear and trembling.
Work out. Yes.
Why fear and trembling? Because you can lose this thing. If you are it is easy to lose it if you are careless.
Na kupoteza ni rahisi.
Maana Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Jude, Jude iko na chapter 1.
Yes.
Inasema tukiwasnatch wengine kutoka kwa moto who are perishing. So inamaanisha kwamba they once had the faith but now they are slipping out of the faith. Tuwang'oe kule. Nyota ni kitu literal, it happens.
Inaenda usipochunga.
Wewe ngoja nikuulize, huyu mtu ajui mambo ile alikuwa anasema akisema hivyo.
Yes. Mm.
Kuna mtu alikuwa anaitwa Isaka.
Mm.
Isaka akapata mapacha wawili.
Yes.
Pacha la kwanza alikuwa anaitwa Esau. Kijana wa pili alikuwa anaitwa Yakobo.
Yes.
Two of them. Yule wa kwanza akawa ni muwindaji, Esau, a man of the field. Wa pili akawa ni mtoto wa mama jikoni, ambaye ni Jacob. Lakini mama akaelewa, hapana, huyu mtoto wangu mi nataka huyu. Mama alipenda huyu wa pili. Maana mama pia alikuwa anaudhiwa na wale mabibi wa kwanza alikuwa ameoa. Esau alikuwa ameoa Canaanite women. It is recorded in the Bible.
Yeah.
So mama akatafuta vile ambavyo huyu mtoto atachukua ile nyota yule wa kwanza. Na mtu anakuambia ichukuliwe. So what did he do? Alimvisha huyu kama yule mkubwa na akamwambia enda kwa babako, maana babako anataka kumbariki. In other words, anataka kuachia kitu. Hiyo nyota anataka kuirelease juu yako. I mean juu ya kaka yako.
Mm.
Na ikabidi akapita nayo yule kijana. Wakati ndugu yake alikuja kulia, alilia sana, baba si unibariki? Baba akasema si nishambariki ndugu yako na ameshaenda nayo. Akamuuliza hata kamoja, akambia shaenda nayo. It was sad. Lakini siwezi mlaumu Jacob.
Mm.
Kwa sababu gani? Jacob hata kama alifanya utapeli, alifanya ukweli, kwa sababu hapo nyuma kuna kipindi alimwambia ndugu yako, nipe uzaliwa wa kwanza.
Yes. Mm.
Ndugu yake akamwambia, sababu ya hii pojo hizi dengu shika, nimekupa uzao wa kwanza. Nyota ni kama uzaliwa wa kwanza. You can lose it.
Anytime.
Esau alilose kupitia chakula and that was it.
Mm. Wow. Tuendelee.
Turudi pale kwa ndoto.
Yes.
So nimeeleza lile tendo physically vile liko.
Mm.
So in the dream, wakati unaota uko na mtu mnafanya lile tendo, jua ya kwamba kuna vitu fulani vinafanyika. Maana nimesema ulimwengu wa rohoni ni ulimwengu wa kweli.
Yeah.
So kuna kitu ambacho kinafanyika pale. One, unaendelea kunyang'anywa kile ambacho umebeba,
Ama kupewa.
ama kupewa kile umepewa, ama unapewa vitu zingine haziko.
Mm.
I'm sorry to say, kuna nyakati ambapo nimeomba na kina dada.
Mm.
I love our ladies, they are wonderful people.
Yes.
But mtu anakuambia vile amekuwa na shida tu, ordinary problems which are zinaweza tibiwa kwa hospitali, vitu kama fibroids. Sisemi fibroids zote ni za kishetani, please don't misunderstand me. Lakini a majority of them mtu anakuambia nimekuwa nikiota na mtu, niliota na mtu amelala na mimi, na from that time hii shida ya fibroids ikaanza. Kumbe ile ndoto sio ndoto, it is a reality.
Mm.
In the spirit, roho ilikuja na ikamwachia magonjwa fulani.
Yes.
And you find when we pray na tukikemea hizo vitu zinapotea. Kuna siku, na hope sitatishia watu wa Mungu waogope. There's a time nilikuwa naomba na mama moja actually here in this city, na alikuwa anapitia hizo instances hizo za kurepiwa kwa ndoto, kulala na watu kwa ndoto, vitu kama hizo. Na ananiambia vile fibroids anaenda anakatwa, within a short time zinamea, such operations.
Mm-hmm.
When we began to pray,
Yes.
niliona muujiza sijawahi ona.
Yes.
It was scary. Mama all of a sudden damu ilianza kutoka.
Ish.
Nikamuuliza what is happening? Na tulikuwa na wapendwa fulani, siombei wa mama nikiwa peke yangu.
Yes. Okay.
Damu ikaanza kutoka. Do you know ilitoka kiasi ya kwamba akapelekwa na wamama wengine, hizo fibroids zilianguka literally.
Ish.
Vitu kubwa, clamps kubwa ambazo unaona ni kama nyama zikaanguka kwa bathroom.
Yes.
What do you call that?
Ish.
Na kule surgery akifanyiwa zinarudi. From that day hazikuwahi kurudi, na zilikuja kupitia ndoto. So ulimwengu wa ndoto ni wa ukweli kabisa. It is a very real world. So utapata pale ukiota ile ndoto kuna vitu unapokea na kuna vitu unanyang'anywa.
Ama unanyang'anywa.
Exactly.
Mm-hmm.
Pia Kando na kunyang'anywa vitu, ukiota kwamba unafanya lile tendo, number one, kama umeolewa, hakuna siku utakuwa intimate na mume wako ama mke wako, because there is this spirit ambayo inakujaga inakusatisfy.
Mhm.
So what will happen? Ndoa yako polepole inaanza kuzorota, kuzorota. Mume wako ama mke wako atakuwa anakuangalia, naona sina haja na huyu jamaa, sina haja na, maana usiku kuna roho inakuja inanisatisfy.
Yeah.
Mimi nafikiri ni ndoto, but in the spirit realm it is a reality.
Mm.
Ni ndoa ngapi zimevunjika kwa sababu ya hizi vitu?
Nyingi sana. Nyingi sana.
Maybe to get deeper on this one, kuna maroho aina mbili
Yes. Mm.
ambayo huwa yanashughulikia watu katika jinsia hiyo,
Mhm.
na haya maroho, moja ni ya kiume, nyingine ni ya kike.
Yes.
So unapata ya kiume inalala na wamama, na wamama ya kike inalala na
Spiritual wives and husband.
and husbands. So ni lazima uelewe kwamba hii nimeota si ya kawaida.
Mhm.
Kila ninanyang'anywa ama naachiwa, nimeikataa katika jina la Yesu.
Mhm. Mm.
Declare kwamba I am separate, siwezi nikakuwa na nini na vitu kama hizo.
Mm. Yes.
Wanaume wengi kama wewe na mimi kwa mfano, we are men, walipoteza nguvu ya kiume sababu ya kulala na hayo maroho
Yeah. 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 Mm. Hiyo ni kwa ndoto sasa.
kwenye ndoto.
Ish.
Ndugu ni mzuri na ako kanisani, lakini usiku anashughulikiwa na roho ambayo haelewi.
Mm.
Siku anakuja kuoa, hakuna bendera inapepea, no erection.
Mm. Mm. Yes.
Unaenda kwa gaina, unaenda wapi, unajaribu kusaidiwa, inashindikana.
Yeah.
But the day ile pepo inatolewa, ndugu anakuwa sawa. Maroho kama haya huwa yanakoza hata infertility, na imefanyika kwa ndoto.
Mhm. Mhm.
Unapata ya kwamba you cannot conceive, you cannot bear.
Mm. Mm.
I used to have a couple
Mm.
in our church, one of our churches many years ago. Na that time Mungu alikuwa amenijalia na watoto wangu wa kwanza wawili, walikuwa wadogo sana.
Yes.
Na both my firstborn and secondborn ni wasichana. So mzee mmoja akajoin kanisani kwetu na akawa anatamani vile tunakaa tuna mama
Yes.
akiwa na mke wake, na akaniambia mimi ningependa Mungu atusaidie tupate watoto kama wewe.
Mhm. Yeah.
Nikamwambia lakini si una msichana the age of my daughter, my firstborn. Akaniambia pastor, tumejaribu tupate wa pili imeshindikana. Nikamwambia Mungu atakusaidia.
Yeah.
Something happened before we even began to pray. Yule ndugu akaja akapata transfer, akatoka ule mji. So we lost that close contact. After almost 10 years, I think it was 8 years, ananitafuta.
Yes.
Anaambia pastor, ulikuwa pastor wangu lakini ulinikosea. Namuuliza vipi kaka?
Yeah.
Ananiambia sababu nilikwambia nataka watoto kama wa kwako. Mimi bado nina yule mtoto, yule msichana wa kwanza. And kama pastor nikasikia kabisa nilikosea. Nikamwambia ni vile tu ulihama, tungesaidiana.
Yes.
Nikawaita na mama. Actually nilienda kwao.
Yeah.
Tukaenda na tukakaa. Na tukaanza kuongea. A different city from where I'm preaching, wameni-invite kwao.
Yeah.
Na mama akanielezea zile ndoto anaotaga. Na mzee anaota ndoto kama hizo.
What?
So nikaelewa kwamba kuna roho ambayo imecause mama asifanye nini?
Asipate mimba.
Asibebe ujauzito mwingine.
Mm.
Wanaenda hospitali, mama hana shida, mzee hana shida, everything is fine. Lakini conception haijawahi fanyika isipokuwa ile mtoto wao wa kwanza. Na saa hizo tunaongelea mtoto ambaye amekuwa teenager.
Ish.
So we prayed na tuka break hiyo roho. Hicho kiliachwa hapo ya infertility, we had to deal with it because the dream world is a reality.
So husband anaota na spiritual wife na wife anaota na spiritual husband.
Yes, husband,
Kila mtu anaota kivyake.
kila mtu anaota kivyake.
Ish.
So ikakuwa ni shida bin shida, but Mungu ni mwaminifu.
Mhm.
Mama alifunguliwa. As I'm talking right now, Mungu alirudi akawapa wa pili msichana kama wa kwangu na watatu kijana kama wa kwangu.
Mhm. Mhm.
Kwa maneno mengine wanaambia watu siwezi nikakupa kile sina.
Mm.
Kama mtumishi wa Mungu huwezi patia watu kile hauna. So hizi ndoto unapoziota, especially kama hii, usichukulie rahisi.
Yes. Mm.
Utaota umelala na mtu amelala nawe, na asubuhi mume wako atakuangalia na akuchukie, because kuna force inamsukuma, inamwambia this is my wife,
Mhm. Mm.
inamwambia huyu ni mke wangu.
Yes.
Mama anakuangalia na kuchukia tu bure, anakukazia.
Mhm.
Kwa sababu gani?
Mm. Mm.
Kuna roho inamwambia huyu ni mume wangu.
Mhm.
I think I'm helping somebody kwa neema ya Mungu.
Yes. Yes.
Ndoto number 4. Ukiota uko uchi, omba vile hujawahi omba.
Ai, so unaweza kuwa maybe tu uko peke yako kwa nyumba unajibamba.
Unajibamba peke yako.
Eh.
It is a dangerous dream, it is not just a good dream.
Ukiwa naked.
Ukiwa naked.
Eh.
And especially kwa sababu inamaanishaga roho ya aibu. Hakuna mtu anaweza penda kuwa naked mbele ya watu.
Yes.
Hakuna mtu atatamani kabisa, hata ukuwe model, hata uwe mrembo vipi, useme ya kwamba leo nionyesha watu urembo wangu, nitatembea uchi wa mnyama, niende nipande gari stage.
Yeah. Yes. Mm.
Utasikia aibu mwenyewe.
Yeah.
Kwa sababu gani? Vile Mungu ametuumba, unafaa uwe umeficha, usitiri uchi wako. So ndoto kama ile inamaanishaga ule utukufu wa kufunika haupo, na kuna roho ya aibu inakufuata, a spirit of shame.
Mm. Yeah. Mhm.
Chochote unafanya unaenda hapo ukiaibika, ukiaibika, ukiaibika.
Mhm. Mm. Ni kwa sababu ya hiyo dream.
Sababu hiyo ndoto. 2022, bwana director, mtu akaja akaniambia, Pastor, ninakujua, nilikuona mahali fulani, wewe ni Pastor Billy.
Mhm. Mm. Yes. Yes. Mm.
Unajua ukiambiwa hivyo na mtu, na ni mtu hujui na ni mama, hutakumbia kumwambia ni mimi, because we live in a strange world.
Yes. Yeah. Yes.
Mimi nikamwambia, huyo Pastor Billy ni wa wapi?
Mm.
Huyo mama aligeuka hivi akaniangalia hapa.
Mm.
Hii alama, hii birthmark ya kwangu hii.
Oh, inakwanga
Hii ni birthmark nilizaliwa nayo.
oh, ikwange maybe kitu ilikuchoma.
Ah, sikuchomeka.
Okay.
So akageuka hivi akaniangalia.
Eh.
Akaniambia ni wewe.
Eh.
Wewe ndio Pastor Billy.
Yes.
Akaniambia na uliniombea kitambo mahali fulani. I think alikuwa anasema sijui where kuna wakati tulikuwa tunafanya evangelism in Kayole somewhere. Ambia kuna kipindi mlikuwa mnahubiri Kayole mahali fulani na ukanihubiria na ukaniombea, nikachukua contacts na Mungu akanibariki.
Yes.
Nikamwambia oh, thank God. Akaniuliza uko wapi siku hizi? Nikamweleza what I'm doing.
Mm.
Akaniambia pastor, nisaidie na namba yako. Kuna kitu sio sawa. Nikamwambia okay, nikampa namba, mimi nikaendelea na shughuli zangu and she went.
Yes.
That night she called me. Na unfortunately sikuwa nimesave namba yake. So she calls me and I'm like, ni nani? Anambia ni so and so yule ulimpea namba mchana.
Yeah.
Pia pastor, una muda tunaweza ongea? Ndio. Akaniambia uliponiombea Mungu alinibariki nikatoka Kayole. Pale ulikuwa umeweka crusade. Nikatoka Kayole nikapata uwanja Kitengela. Tukajenga na mume wangu. Mungu akatusaidia.
Yes.
Tukakaa vizuri. Alikuwa anafanya na one of the companies in Mombasa Road, sitaitaja. Na they were living a good life vile milango ilifunguka after we prayed. Akaniambia lakini kuna kitu kilifanyika.
Yes.
Nilianza kuota ndoto. Immediately tumejenga pale tumekwenda, nikaanza kuota ndoto. Zile ndoto ninaota, ninatembea katikati ya watu.
Mm.
And all of a sudden watu wanaanza kunichekelea, wananipoint.
Eh.
Watu wananipoint. Akija kujiangalia ananiambia nikijiangalia kumbe niko uchi.
Ish.
Sikuwa najua niko uchi. So ninatafuta vile nitajificha uchi, naanza kukimbia.
Mm.
Nikamuuliza hiyo ndoto umeota mara ngapi? Akaniambia pastor, hiyo ndoto nashindia kuota.
Mm.
Tulipoenda kule tukajenga, nilianza kuota hiyo ndoto. All of a sudden nikapoteza kazi. All of a sudden mambo yakaanza kuwa magumu kwetu. And unfortunately mzee akaja akafa mysteriously. As if that was not enough, the firstborn son akafa mysteriously. Wacha ndoto ziendelee. Mama akajaribu kukemea hizi ndoto, anaona hii kitu haiendi. So alipokuwa ananielezea, Bwana akaniambia hii ni ile roho ya aibu, ni roho ya kumwaibisha.
Yeah. Mhm.
Akaniambia pastor, sasa tunaongea, siwezi kuambia nafanya kazi gani. Ni kazi kulingana na mimi ya aibu. Kazi ni kazi, lakini sitakwambia.
Mm.
Mimi nataka uniombee.
Mm.
Nikamwambia kitu ya kwanza ile tutaombea ni tukanushe hiyo ndoto.
Yes. Hiyo dream.
Hiyo dream, maana inaendelea, unaendelea kuwa in perpetual shame. Every day is shame, shame.
Yeah.
Ananiambia na ni kweli, hii kazi nafanya siwezi kukwambia. Si dhambi, lakini nikikwambia hata wewe utaniambia yenyewe si kazi yangu. Nikamwambia usiniambie. Let's begin to pray. And we began to pray.
Yeah.
Hiyo ndoto ilikatika papo hapo. Immediately hakurudi kuota hiyo ndoto tena.
Yes.
Interestingly, Mungu akaanza kumrestore. Kweli mzee hakufufuka na mtoto hakufufuka. But job zikabadilika.
Mm.
Within 2 months Mungu alimfungulia nafasi na akaenda UK. She's in Birmingham. Sasa tunaongea.
Wow.
And God restored her fortunes.
Mm.
So, ndoto unaota uko uchi usichukulie kawaida. Shetani anataka akuaibishe.
Inaweza kuwa akuaibishe kindoa, akuaibishe kifedha, kukuaibisha yani kijamii, kikazi.
Mhm. Mhm. Kikazi.
Don't take it lightly.
Mm. Yeah.
Don't take it lightly.
Mm.
Ukiikemea na uombe, that spirit must leave your life.
Mm. Amen.
I think we are getting somewhere.
Yes.
Ndoto ya tano.
Mm.
Hii kila mtu anajua.
Eh, acha nikae vizuri.
Ukiota umenyolewa, enda uombe sana.
Eh, nimenyolewa.
For example, una nywele nzuri kama yako na uote makazi imepita umekaa kama yangu, hai, nenda uombe ndugu.
Eh, eh,
Go and pray.
eh.
Kwa sababu gani? Ukiangalia kwenye Biblia, vitu zingine watu wanapuuzaga. Unapata watu wa dunia wanajua kutuliko.
Wenye wajaokoka wale.
Wenye hawajaokoka kule nje, they know these things more than us. Shida yetu sisi tulipookoka tuliambiwa imeisha, na hatujui ni nini iliisha.
Oh, hatujui nini iliisha.
Hatujui nini iliisha. Yesu, mpaka tunasema Yesu alisema yote imeisha.
Yes.
What was finished? Unajua, samahani kwa kutumia lugha hii.
Mm.
The kind of ignorance we have in Christianity and especially in Pentecostalism is so high kiasi ya kwamba ukiuliza mtu umeokoka, ndio umeokoka nini?
Yeah. Mm.
Mtu hawezi explain what is salvation.
Mhm.
Mtu hawezi explain what is deliverance.
Yes.
Mtu anasema najua iliisha. Nini? Yesu aliposema imeisha, ni nini iliisha?
Mm.
Ujiulize hiyo swali, hiyo ni ya next time.
Eh. Eti iliisha ni nini?
Ni nini iliisha?
Eh.
Kristo alipo, does it mean Yesu hakumaliza kutuokoa? Alimaliza.
Mhm.
Okay? Does it mean there is an unfinished work that is Jesus did not finish? No.
Mm.
But there are things that follow people.
Mm.
I'm being tempted kuongelea hii lakini sitaiongelea kwa leo.
Waongele tu sababu uliwaahidi.
Maana wacha niwagusie. Na nitawagusia.
Mm. Mm.
Nitawagusia ndio tusitoke kwa somo la leo.
Eh.
Wokovu uko in three stages. Kuna ile kinaitwa instant salvation, continuous salvation and eternal salvation.
Mhm.
Bwana Director, ulipookoka ni nini iliokoka?
Eh. Mm.
Kilichofanyika ni kile kinaitwa okay, kabla sijaeleza hii instant, continuous na eternal, nataka nikurudishe nyuma.
Mm. Okay.
Mwanadamu ni sehemu tatu.
Mhm.
Mwanadamu ni roho.
Yeah.
Mwanadamu is a spirit ambayo iko na kitu kinaitwa soul
Eh. Mm.
na anaishi ndani ya kitu inaitwa body.
Eh.
Sasa hao watu wanakutazama hapa, kila wanaona, hawajaiona KG, hawamjui.
Mm.
Kila wanaona ni hii body. This is where he lives. But the man himself, KG, is a spirit. You have never seen him.
Mhm.
Okay?
Mhm.
Na KG akona soul.
Mm.
Akiwa spirit, na spirit ndio iliumbwa in the image of God. That's for another day.
Mhm.
So soul, kuna vitu vitatu katika nafsi yako.
Mm.
Kuna kitu kinaitwa the power to will, uwezo wa kufanya maamuzi.
Yeah. Mm.
Ndio unaona unaamka unasema nitampigia pastor simu leo, tutaenda studio na tutafanya nini?
Mm.
Tutapiga show.
Yes.
Watu wa Mungu wasaidike.
Mm.
Hiyo ni will. Will ni ile unasema Mungu alikubarikia hiyo kitu iko kwa soul yako.
Yes.
Okay?
Mm.
Number 2, kile ambacho iko kwa will ni kitu kinaitwa intellect. Intellect ni hii akili. Ile ambapo unajua kwamba vile Mungu amenibariki,
Yes.
nikiwa na hela hii na hii nitaweza kufanya hichi.
Yeah.
Intellect is your normal functioning mind.
Mm.
Hiyo it's a gift from God. It is in your soul.
Mhm.
Soul yako ina vitu vitatu: will, the power to will, intellect, na kitu cha tatu ni kitu kinaitwa emotions,
Yes. Yes. Mm, yes.
ambapo ukiumizwa unalia, unasikia yeah, huyu jamaa amenikosea.
Lazima. Unahuzunika sana. Mm.
Pia ukiambiwa I love you, unaka kitu unasikia hapo ndani, unasikia yes, it is emotion.
Yes.
Hiyo iko kwa spirit, iko kwa soul yako.
Mhm.
Sasa ulipookoka kuna kitu kilifanyika instantly.
Mm.
Ili ndio inaitagwa being born again.
Mm.
Ni nini? Ile roho yako ilizaliwa upya, yule KG mwenyewe.
Mhm.
Ndio nasikia Biblia ikisema kama watoto ambao tumezaliwa upya. Ni nini ilizaliwa upya?
Mm.
Sio mwili na sio nafsi, ni roho yako, your spirit ikakuwa a new born baby.
Mm. Mhm. Yeah. Mm.
Okay?
Yes.
Na mtoto huwa anakuwa, so anaendelea kukua.
Lazima akuwe. Mm.
Lakini kuna jamaa hapa ambaye wokovu wake ni continuous.
Yes.
Ni nini? Continuous. Romans chapter 12 Biblia inasema nini? Inasema ya kwamba tusibadilishwe kulingana na ulimwengu, Be not conformed to the world, lakini tuwe transformed by the renewing of our mind, tukaweze kujua makusudi ya Mungu.
Mm. Yes. Mm.
Sasa inamaanisha vipi? Inamaanisha kwamba soul yako kila siku inakuwa renewed.
Mhm.
Kuna siku utakaa hivi ukumbuke, lakini si pombe ilikuwaga ni tamu?
Eh.
Kwa nini unakumbuka na umeokoka? Ni kwa sababu in your intellect there is a storage ambayo inakwambia kuna kitu ilikuwa inaitwa hivi, na imaanishi hujaokoka, you are saved.
Mm. Mm. Yeah.
Unakaa hivi unakumbuka, hebu ngoja, nilikuwaga napitia kona fulani, inakuja tu kama wazo, na si vibaya.
Mm. Mm.
It is because in your soul, your soul inaendelea kila siku kukombolewa, kuokolewa, ndio continuous salvation.
Kukua. Mm. Yeah. Mm.
Lakini kuna jamaa mmoja hata waiokoka, this guy, the flesh.
Mm.
Paulo akasema ninausulubisha mwili wangu kila leo. It is a battle between the body and the spirit.
Mhm. Yes.
So ni lazima uelewe kabisa ya kwamba mwili wako, ndio maana hatutaenda mbinguni na hii mili.
Mm. Yes, yes.
Yesu akija saa hizi tukiongea hapa, tutapewa mili mipya because this body is for here.
Yeah. Mm. Mm.
Nimesema haya mambo yote, nimetoka nje ya mada kidogo, ndiposa nisaidie watu ya kwamba
Yes. Mm.
ulipookoka, uliokoka roho yako, nafsi yako inaendelea kila siku, lazima ujitahidi.
Mm.
And finally what will be saved is this body. You get a new body.
Yes. Yes.
Are we together now?
Mm.
So ukiota uko uchi, it is not a good dream. Pray about it. Kuna roho ya aibu inakufuata, ya kukuaibisha, inakutafuta.
Ya kukuaibisha. Inakutafuta. Mm.
Kuna mtu aliniambia, pastor, mimi ninaendaga tu nikitembea sina shida, lakini nikifika katikati ya watu nasikia baridi imeniingia, ninaanguka.
Mm.
Na sio kifafa, sio kifafa.
Wah. Mhm.
Ile roho ina time tu, yani wakati ako smart ako sawa, na hata anguka peke yake.
Yes. Mhm.
Anasikia tu ame lose balance, anasikia tu kitu inamvuta, katikati ya tena watu wenye heshima, si watu hivi hivi, anajipata ameanguka chini.
Katikati ya watu. Hiyo ni aibu.
Roho ya aibu.
Mm.
Na nilipomfuatilia naambia mimi nashindia kuota niko uchi, lakini sijui namaanishaje, lakini tuachane na hiyo ndoto ya nikiwa uchi pastor, mimi nataka unisaidie kitu na niangusha nini.
Mm.
Nikamwambia that is where the problem is.
Yes.
It is a spirit of shame following you.
Mm.
Na tukiomba hiyo roho inatoka.
Inatoka.
So tulikuwa pale kwa nywele, ukinyolewa nywele.
Yes.
Nikasema watu wanajua, wa dunia wanajua sana
Yes.
kutuliko sisi tuliookoka.
Yes.
Nywele katika Biblia inamaanishaga utukufu.
Mhm.
Okay?
Mhm.
It means glory.
Yes.
It is a covering for your head.
Yes.
Ni sawa sawa.
Mm.
Samson alikuwa mnadhiri, alikuwa na maagizo asinyolewe.
Mm.
Sasa sisi hatuna yale maagizo kwamba tusinyolewe. Lakini kwenye ulimwengu wa rohoni ama kwenye ndoto, ukiota umenyolewa, jua kwamba ni mtu anachukua utukufu wako anaenda nao.
Wow.
Vitu viwili, utukufu unakwenda ama maombolezo yanakuja yako njiani. Na hiyo watu ambao hawajaokoka wanaijua vizuri. Haujasikia in our societies, there are some societies kukikufa, mtu akifa tunanyolewa.
Yes.
Ushasikia hiyo?
Mhm.
Why? Kwa sababu kume mtu ameenda, kuna glory imetuacha, tunanyoa, tuomboleze.
Mhm.
Ole wako kama umeolewa kwa community kama hiyo, ama umeoa kama huko na mwambiwa munyolewe na wewe hutaki, utakosana na wale watu.
Eh.
Ni jambo, ni swala la kiroho. It is a spiritual thing.
Mm.
But there is a way to deal with it.
Mhm.
So when you dream you are shaved, your glory is taken. Pray. Omba. Maana nimekwambia nyota yako inakaa kwa kichwa chako ama kwa uso wako.
Mm.
So anybody ambaye anakuja kukunyoa katika ndoto, katika ulimwengu wa roho, inamaanisha nini? Ni ile ile nyota anachukua.
Mm.
Ni ule utukufu wako anafanya nini?
Anachukua.
Anauchukua.
Yes.
Glory yako imeenda.
Mm.
Pray like nobody's business mpaka your glory irudi tena.
Yes. Kweli.
Are we together up to there?
Yes.
Dream number 6. Ukiota umewekwa pingu,
Mm.
it is direct. Inamaanisha ya kwamba kazi ya mikono yako imefungwa. You cannot prosper.
Ukiota umewekwa pingu.
Ukiota umewekwa pingu, kazi ya mikono yako imefungwa.
Eh. Mm.
Sio necessarily kwamba utafungwa jela ama utaumwa na makarau.
Mm.
But in most cases inamaanisha kwamba kazi ya mikono yako imefungwa.
Wa.
Yes, it might also mean kwamba utawekwa kwa mikono ya sheria. But mostly it means kazi ya mikono yako imefungwa.
Mm.
Mtu amefungwa mikono hawezi fanya kazi.
Mm.
Mtu amefungwa mikono hawezi kabisa akafanya kazi.
Hawezi fanya anything.
You can't do anything. Hata kujivua nguo na kujivalisha ni ngumu.
Yes.
Kwa hivyo maisha yanakuwa stagnant. Ukiota hiyo ndoto, tafadhali pray seriously.
Yes.
Kemea hiyo ndoto with everything that you have.
Yes. Yes.
Dream number 7, sir. Na hii ndoto kila mtu anaotaga. Usiwe danganywa ambiwe mtu akwambie hajawahi ota hii ndoto.
Hata mwenye hawatangi.
Hata mwenye aotagi akumbuke, atapata aliota hii ndoto.
Eh.
Ndoto unaota unakula.
Oh yes. Ah, hata mimi nimeota hiyo.
Hata ushaiota, shika tano.
Eh. Na hii tano inafaa ikuje na kakitu. Ulisema utanipea, unipei mtumishi.
Hii kitu leo nimekuja nayo, usijali.
Mtumishi.
Kitu iko hapa nyuma.
Mtumishi, tano.
Sasa ukiota unakula, tafadhali jua kuna kitu inaashiria.
Eh. Eh. Mm. Eh.
Kuota ukikula kwanza uelewe kwamba chakula ina maagano.
Yes.
Chakula kina maagano.
Maagano. Yes.
Kwa mfano, unaona kama saizi unaniambia nikupeka kitu.
Eh.
Tuseme labda ni deni unanidai.
Eh.
Tuseme labda unadai 10,000 ama hata 1,000.
Eh.
Labda ni deni.
Eh.
Na mimi nikwambie, wana director, fanya hivi, hiyo deni hata isikusumbue.
Yeah. Mm.
Twende pale tukule kwanza. Kwanza twende tukule kwanza, we tutaongea story.
Yes.
Tunaenda tunakula. Immediately umekula hiyo chakula, hata kama ni soda, yale makali ya kunidai yameisha.
By the way, nimepoa saa hizo.
Inaishaga hivyo. As long as you have eaten my food, you are powerless. Chakula kina maagano.
Mhm.
Wale malandlord wananiangalia kwa hii TV na mnadai rent.
Eh. Eh.
Unaenda kwa tenant, unawekewa chai, unakunywa, ndio unarudi kudai.
Eh.
Unashajimaliza.
Kwani chai na nini?
Sababu maagano ya ni chai tu, lakini katika ulimwengu wa roho maagano, hata kama sijaongelelea hiyo maagano, maagano yanawekagwa kupitia chakula.
Si ni chai tu. Eh, ukarimu.
Wewe hujawahi sikia watu waliolewa kupitia chakula?
Eh. Kwa dream.
Wacha na dream, tusiingie dream kwanza, turudi hapa katika ulimwengu wa rohoni.
Eh. Yes.
Unauliza mtu uliolewaje? Ah, mimi kijana tulikuwa tunajuana shuleni, siku moja akaninunulia chips na soda.
Yeah.
Na kutoka hiyo siku eti nikampenda, tukaoana hivyo.
Tukaenda kwake na ikakuwa hivyo.
Hivyo. Ile chips na soda ni maagano. Kwa hivyo ukikula kile nataka lazima utafanya.
Mhm.
Leo hii kama unadai mtu, wale ambao mnatutazama, kama unadai mtu na uende kwake akwambie tukule nyama kwanza, kataa.
Mm. Eh. Eh.
Immediately umekula hiyo nyama, hiyo soda, hiyo chai, hutakuwa na the audacity, the power kumwambia nilipe.
Eh.
Itakuwa imeisha hivyo.
Hata akakwambia next year utakubaliana naye.
Itabidi utamwambia, lakini yenyewe unaona vile kuko, we jaribu. Itabidi makali ya kudai yanaisha, wana direct yanaisha.
Imeisha.
Inaisha hivyo.
So chakula ina nguvu.
Naam?
Chakula ina nguvu.
Ina nguvu. Chakula ina nguvu. Hata kwenye Biblia maagano yaliyoko kupitia chakula.
Mm.
Na ndio maana hapo nyuma nikirudi, yule jamaa aliuza uzaliwa wake wa kwanza.
Yes.
Kwani aliuza vipi? Chakula.
Chakula.
Aliambiwa nipatie uzaliwa wa kwanza. Kama unataka nikupe hii chakula, nipe your uzaliwa wa kwanza.
Mhm.
Akasema kwani uzaliwa wa kwanza hakujua ndio nyota yake. Na akapeana chakula, Amina akapeana uzaliwa wa kwanza, akapewa chakula.
Yeah.
Food has got very heavy covenants. Na watu wengine watakutafuta katika ulimwengu wa ndoto, sababu physically hamwezi meet, lakini in the spiritual realm you meet them, which is the dream world.
Mhm. Yeah.
So ukiota unakula, jua kuna initiation fulani that is happening in your life. Nimeombea watu wengi kwa neema ya Mungu ambao
Inaweza kuwa tu kwa in the kingdom of darkness ama pia kwa Mungu.
rudia hiyo swali, sijaelewa hapo.
Nimeota kwa ndoto na kula.
Ndio.
Na unasema hii inakuanga ni initiation, isn't it?
Yes, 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 yes.
Inaweza kuwa tu ni kwa dark world ama pia kwa Mungu inawezekana.
Yes. Inawezekana pia kwa Mungu. Let me show you how. Nikisema initiation, si lazima ikuwe into the dark world. You can be covenanted also into the good things.
Okay.
For example, unajua ulimwengu wa rohoni wote uko parallel kama watu hawajaijua. Ni kama ulimwengu huu wa kawaida.
Yes.
Kile kinafanyika katika ufalme huu kinafanyika katika ufalme huu. Ni vile ufalme wa Mungu ni mkubwa na ni ufalme wa the creator.
Yes.
Huu ni ufalme wa shetani, ni ufalme wa the creature ambaye ana copy paste.
Ambaye ana copy tu.
Unaona? So unaweza ukaota ukikula. Sio ndoto zote. By the way, let me say this. Leo ni vile naongelea kuhusu ndoto mbaya zile ufai kuongea, kuota, ambazo ukiota lazima uombe. For example, unaota ukikula na watu ujui, kemea hiyo ndoto. Ujui yale mazingira ni matanga, kemea hiyo ndoto. Kimutu kimetokea na kinajificha uso, kinakupea chakula, kemea hiyo ndoto. Okay? Katika ulimwengu ule mwingine kuna ndoto nzuri pia za watu wakiota wakikula. Maybe next time nitakuja nizungumzie kuhusu ndoto 10 ambazo unafaa wote.
Ndoto nzuri. Yeah. Bas.
Ni sawa sasa?
Tuongelee mbaya leo.
Nafikiri sasa umenielewa. So lakini kwa leo tunaongelea zile mbaya. In this context kama hii ya kukula sana sana, unapata ya kwamba chakula zingine unakula kwa ndoto zinakuletea magonjwa.
After tu umekula kwa ndoto.
Umekula kwa ndoto lakini asubuhi ukiamka, mbona ninaumwa? Mbona tumbo yangu imeharibika? Kwa sababu gani? Ulimwengu wa ndoto ni wa ukweli. Maybe niseme hivi kwa kuingia ndani kidogo.
Yes.
Sijui ni watu wangapi hapa wameshawaiota wakipigana na mtu. Okay? Ni mfano. Then ukiota ukipigana na mtu na fight na mtu, ukaona labda alikupiga na mti na ukajikinga. Then hiyo ndoto sikaisha, hiyo ndoto ikaisha. Asubuhi ukaamka. But ukiamka asubuhi you realize, mbona mkono wangu unauma hapa?
Nilipigwa.
Kwanza hata labda saa hiyo ukumbuki hiyo ndoto. Kwani nimefanya nini? Then unakumbuka kuna mtu niona tunapigana akanirushia mti nikajikinga, ama labda alinipiga hapa na kweli ukiamka panauma. Why does it hurt? Nitakwambia ni kwa nini. Ni kwa sababu in the spiritual realm this is an occurrence ya ukweli katika ulimwengu wa rohoni. Na huyu mtu kile alichokifanya wakati alikupiga, roho spirit huwa isikii uchungu.
Yes.
Okay?
Yes.
Lakini spirit inaporudi kwa mwili, what happens?
Eh.
Lazima mwili unabeba ile uchungu.
Ndio maana utafeel ile pain.
Ndio maana utafeel hiyo pain. In the same na mambo ya kukula. Kwa ndoto utaona umepewa chakula. Na ukipewa kile chakula utakula utasikia ni kitamu.
Yeah.
Lakini asubuhi tumbo imeharibika. Magonjwa mengine by the way watu wako nayo ni magonjwa yalikuja kupitia kwa ndoto. Mtu alipewa soda, mtu aliota wakikula nyama, mtu aliota wakifanya hii na hii na hii na hii.
Yes.
Hiyo yote ni michezo ya kiroho. Ukiona, begin to pray. Begin to pray. Nitakwambia ndoto moja ambayo pastor rafiki yangu aliota.
Yes.
Na it is unfortunate that this is a man of God. Pastor siku moja, wakati wa COVID, na makanisa yalikuwa yamefungwa. So pastor anaota ndoto. Anaota nini? Wako mahali inakaa ni kama ni sherehe. Na ile sherehe vile wako wakaanza kusaviwa. Haelewi ni wedding ama ni function gani, haelewi haswa. Akaona wameanza kusaviwa. Na vile wanakuja wakisaviwa, chakula ikija kumfikia ikakatika.
Eh.
Obviously ukiwa kwa sherehe na chakula ikatike, si utakasirika?
Si ndio?
Pastor akasikia vibaya. Jamaa mwingine hapa kando akamwambia, hii ni madharau anatufanyia na sisi ni watumishi wa Mungu.
Yes.
Tuamke twende butchery tukatafute chakula yetu. So pastor akaona wameamuka.
Wameamuka.
Pale butchery wameenda wakapata nyama. Vile pastor ananielezea. Akasema kata kilo 2. Wanataka kulipiza sababu ile njaa wako nao kule sherehe wamenyimwa chakula wakakatiwa nyama.
Imeisha.
Wanapokula, huyu rafiki yake, na ni rafiki hakuwa anamjua, lakini kwa ndoto anaona akiwa his friend. Wanaona wanakula ile nyama wamefurahi. Obviously pastor alikuwa anajua ndoto zingine sio nzuri. But what made this dream very peculiar, nitakwambia, just listen carefully.
Yes.
So wakawa wanakula. Wakikula yule rafiki amuoni uso vizuri, lakini anaona ni rafiki yake, wanakuaga wanajuana. So this friend anamuuliza, na by the way familia yako iko poa? Iko poa. Anamuuliza, na wife ako poa? Ako sawa. Yule rafiki anamwambia mama hayuko poa sana. Mbona mama ni kama yuko poa? Pastor akamwambia hapana, mama ako sawa. Yule jamaa pale pale, maana walikuwa wanaona wanakula ni kama nyama choma, akakata nyama.
Yes.
Akamwambia hii ni ya mama, mpelekee.
Yes.
Akamwambia mama hapendi choma, labda nimnunulie akajipiki.
Yes.
So what happens? Huyu jamaa anamwambia hapana, Pelekee yangu, mwambie ni mimi.
Mm. Rafiki yako.
Mimi ni rafiki yako, pelekee mama. So jamaa akaona ile nyama amefunga, na baada hiyo akaona tena ni kama wamefika kwa nyumba, amempatia mama.
Eh.
Wakati anampatia mama, alikuwa peke yake, ni yeye na mama. Suddenly, unajua vitu zingine kwa ndoto zinakaaga ni ndoto tu. Yule jamaa ndio huyo ametokea. Mbia mpe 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 mama. Mama, ni mimi nimekunulia nyama, kula.
Yes.
So mama anaanza kukula ile nyama. All of a sudden mama anaanza kulia kwa ndoto.
Eh.
Anaanza kulia kwa ndoto. Huyu jamaa anaanza kucheka. Na akianza kucheka ndoto inaishia hapo.
Wow.
Hiyo kitu ikasumbua pastor, akakemea. Akajaribu kukumbuka huyu mtu ni nani, rafiki yake huyu ajui. Ni mtu hajaona. So what happens? Pastor wanakaa siku mbili tatu, hakuambia mama hiyo story. Siku mbili tatu mama anaanza kusema anasikia anaumwa, ni kama anaumwa na figo. Kidogo kidogo story imeendelea hivyo, in a week's time hii kitu imekuwa serious. Mama anaona hapana. So wanaenda hospitali, anatafuta hiyo kitu ionekani. Kidogo wanaenda hospitali fulani, wanaambiwa hapana, ni kama ni appendix ndio ina shida. As if that was not enough, mama akafanyiwa operation. Eti appendix iko na mawe. Si appendix ikatolewa, akabaki hivyo. Mama hakupona after hiyo operation. The problem continued. Sasa huyu pastor alikumbuka hiyo ndoto. Wakati sasa tumekutana as pastors, wakati huo wa COVID, tunajuliana vile tuko, ananiambia unajua niliota tuko kwa mahali tunakula hivi bla bla bla. Nikamwambia hebu niambie ndoto. And so I told him, mama si mgonjwa. Somebody in the spirit realm alinitiate mama katika kitu kibaya na akamoya kitu kibaya ndio inamsumbua kupitia hiyo nyama
Yes. Kupitia hiyo nyama ambayo aliota akikula.
Pasa ananiambia na ni kweli, lakini si nilikemea. Na nikamwambia with every due respect, naomba niseme hivi kwa kuheshimu watumishi wote wa Mungu ambao wanatutazama. Neema huwa ziko tofauti, mtu wa Mungu.
Yeah.
Sio neema zote, vile neema Mungu amekupa sio ile mimi ya Mungu amenipa.
Kweli.
Neema utapata una neema fulani kubwa katika mambo fulani ya kiroho na mimi vice versa. So these things huwa zinakaa zikirotate na ndio tuweze kukumbatiana katika mwili wa Kristo.
Yes.
So by the then later tukaenda tukapray na mama, and you know mama kwa mzima hizo shida ziliisha, but alitapika.
Eh.
Ushaona mtu anatapika kama nyongo ile tunasemaga ya green, mtu anatapika kitu green.
Ish.
Mama alitapika green, hatujaona imeshika.
Green kai yenye hii ni yellow.
Green inapita hiyo ile imeshika kabisa.
Mhm.
And when she did that, the Lord told me, aha, kama aha, kama hiyo avocado exactly.
Green kaa ile. Ile wavaa.
Kitu inakaa hivyo.
Yeah.
When we were praying, na mama was set free mpaka leo.
Wow.
So these dreams are not usual.
Yes.
Maybe tuendelee kwa haraka sababu ya time.
Yes.
Ukiota uko kwa shimo, wewe jua already uko kwa shimo. Kuna roho ya mauti inakufuata na roho ya kwamba utawainuka katika maisha.
What?
Yes. Ukiota uko kwa shimo, hata Daudi mwenyewe alisema, nilikulilia ukanitoa kutoka kwa shimo la utelezi, ukaniweka juu ya mwamba.
Yes.
Shimo inamaanishaga hivi: one, kifo, either utazikwa, ama two, maisha yako hayatawainuka.
Mm.
Tutakuwa tunasikia sauti yako lakini hatukuoni.
Yes.
Tutakuwa tunajua una exist lakini you don't exist. Why? You are buried. So ukiota ndoto kwamba mimi niko kwa shimo, kemea hiyo ndoto.
Kabisa.
Kataa hiyo ndoto. Sema maisha yangu lazima yachomoke na sitazikwa. Hata unaweza otea mtu mwingine akiwa wapi?
Yeah.
Akiwa kwenye shimo. Pray for that person on a very serious note.
Yes.
Shetani ana hiyo njia ya kuweka watu kwa shimo.
Yes.
Jeremia alipokamatwa, the prophet, alitumbukizwa kwa shimo.
Kweli?
You remember the story?
Yes.
Danieli alipokamatwa alitumbukizwa kwa shimo, tena yenye iko na simba.
Yes.
Wewe unajiona uko kwa shimo, hata kama ina simba, omba sana.
Ambayo unaota.
Ambao unaota ukiwa kwa hiyo shimo.
Yes.
It means spiritually your life already imeanza kuzama. Either mauti yanakutafuta, premature death, ama kama sio premature death, unatafutwa na kitu kingine kinaitwa kukaa maisha ya chini, kwa maneno mengine.
Yes. Yes.
So it is a prayer that you should pray. Another very serious dream ambao mtu alinitumia message actually this morning.
Hiyo ni namba ngapi?
Tuko number 8, tumeshasema number 7, number 8 kustruggle kwa shimo.
Yes.
Number 9 ndio tuko sasa hivi.
Okay.
Na ndio mtu alinitumia message kuamkia asubuhi ya leo. Aliniambia, "Pastor, ninaota sana nikiwa nimerudi shuleni."
Ish.
Hao wapendwa wanatusikiza hapa, wakitaka watakuambia ukweli. Watakuandikia kwa comment section. Majority of us tumewahi ota tumerudi shuleni.
Yes.
Alafu unajua hii ndoto inakuwaga aje bana director?
Yes.
Uotagi ukiwa high school kule high school. Utaota ukiwa ile kashule ya zamani ya primary.
Primary. Ile ushago.
Ile ushago. Ile tulikuwa tunaita mlango ndoa.
Mm.
Mimi nimesomea ushago.
Mm.
Badala ya door tunaita ndoa. This is a ndoa badala ya this is a door.
Ndoa.
Unaota ukiwa huko.
Mm. Eh.
And it is a dream which means retrogression in life. Kurudishwa nyuma.
Ukiota ukiwa unarudi shule.
Ukiota umeota umerudi shule.
Yes.
Ai, my friend, omba sana. Kemea hiyo ndoto, hufai kuota hiyo ndoto. Inamaanisha in the spiritual realm umechukuliwa pale huko ukarudishwa huko nyuma. Ikatae. Ni roho ya kurudisha nyuma.
Mhm.
Ni roho ya kwamba mitihani itakuja nyingi kiasi ya kwamba you go back.
Mm. Yeah.
It is a bad dream. Don't entertain it.
Yeah.
Don't entertain. Na ingine, saa ingine ndoto inakuja mpaka unaona yule mwalimu ulikuwa amusikizani sana. Unaona ndio ako duty.
Ule mwana anakuchukia.
Yule alikuwa anakuchukia na wewe umpendi pia.
Eh.
Alafu saa ingine hata unaangalia vitabu zako huoni kile unasoma. Retrogression.
Mhm.
Kabisa unajaribu kung'ang'ana, unasoma kitabu, unang'ang'ana, unashindwa hapa panasemaje, mara hapaonekani vizuri, mara ile mwandiko ni kama ina fade, you are struggling hata kusoma.
Mm. Yeah.
Unashindwa, ni sababu ni roho inataka ikurudishe nyuma. Maisha yako yanaanza kuwa kama vile unasoma pale. Yapo lakini hayapo, hayaonekani.
Kwani hii kurudi shule haina hata uzuri ama uzuri umesema utakuja kusema siku nyingine.
Ndio.
Sawa.
Hii kurudi shule haina uzuri sana.
Eh.
Na nimesema hii ndoto.
Nilikuwa nataka nipee mtu moyo pia. Kuwa utakuja kuiongea na uzuri yake pia.
Nitakuja kuongea lakini sana sana haina uzuri.
Okay.
Especially hii hapa kurudi shule haina uzuri sana.
Eh. Okay.
Of course, nikirudi kuongea ndoto 10 zile nzuri nitaigusia kwa sababu pia kuna wakati Mungu anataka kukufungulia milango fulani, kuna ndoto fulani atakuletea connected to school.
Eh. Mhm. Yes.
Aya, saa zingine literally Mungu anaweza taka urudi shule.
Mm.
He can bring you that dream.
Yes.
Lakini utaona uking'ang'ana kama ile ulikuwa unasomea pale Gakoromoni Primary School, unashindwa ni nini, unashindwa kusoma uone, you no struggle like that.
Mm. Yes. Mm. Yes.
So that dream generally it is not a good dream. Pray about it.
Yeah.
Ukiona unaanza kurudi nyuma pole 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 pole.
Yeah. Yes.
Ndoto ingine ya mwisho na ndio namba 10. Maybe kama una swali mbili tatu utaniuliza.
Mm.
Hii ndoto watu wengi wamekuja kuota, especially wakati tulikuwa na inaitwaje hizi attacks za Al-Shabaab and things like that.
Yeah.
Na many people thought wanaota because tumekuwa na bomb blast, tumekuwa na Westgate, tumekuwa na all this kind of attacks za ninio.
Yes.
But ni ndoto very serious. Ukiota kwenye ndoto umekimbizwa na huku unapigwa risasi
Ama mishale.
ama mishale, thank you sir. Risasi ama mishale, it is not a good dream.
Yes.
Inamaanisha nini? Kuna magonjwa unatupiwa na ni deadly.
What?
Serious sicknesses.
Rudia tena waelewe.
Nitarudia.
Yes.
Ukiota unakimbizwa. Kwanza setting yenyewe inakuwaga ni kama kuna vita imetokea. Kuna mkurupuko fulani watu wanakimbia.
Mhm.
Na unaota wale wanawakimbiza either wana bunduki ama mishale
Mhm. Ama marungu.
ama marungu. Na unaona sana sana kwanza hiyo mishale unaona unavuta kabisa, unasikia ni kama unaenda kudungwa nayo.
Yes.
Ama unasikia umepigwa risasi. Mwingine ananiambia alipigwa risasi hapa kwa paja. Akaona bullet imetokea huku. Do you know hata hakukaa 6 months alishikwa na upele kama kapimpo hapa this side.
Ish.
Kaliendelea kumkula kumkula, kitambo ibadilike huku hivi imekuwa ni kama ni cancer.
Ish.
But about 6 months earlier alikuwa ameota amepigwa risasi katokea huku.
Ish.
So ukiota umepigwa hii mishale, umepigwa risasi ama umerushiwa marungu na mawe, those are dangerous diseases ambazo unarushiwa.
Yes.
Kemea.
What?
Yes sir. Kemea, omba with everything that you have. 2020, I will give an example. Mi napenda kuongea example zangu.
Eh, eh.
2020, mtu wa Mungu, my lovely wife akawa naota hiyo ndoto. Akaja akaniambia mara ya kwanza. Akaniambia nilikuwa naota Vita imetokea na pale tulikuwa tunakaa, by the grace of God, kuna kamto very beautiful. Ni Nairobi tu, kamto kanapita pale na sisi tulikuwa kwetu ni hapa.
Yeah.
So akaniambia niliota watu kumeharibika, watu wametokea kama wanajeshi na wanakimbiza watu, lakini nikiwaangalia sioni sura zao zikiwa zinakaa nzuri. Wanakaa wanyama, wanakimbiza watu, na nikaona wamerusha ninio risasi. Nikaona nimehepa. Nikamwambia mke wangu, wewe ni mke wa nabii, unaelewa what that means.
Yes.
Nataka uombe kabisa na uwepe hizo risasi.
Risasi.
Ni wakati huo wa COVID.
Yeah.
Tukakaakaa tukakaakaa. Tena akaota ingine.
Yeah.
Akaniambia tena nimeota tena wametokea hapa kwa mto wamekimbia. Wakija kupita hapa kwa gate, nikaona wanashoot huku kwa nyumba. Lakini cha ajabu, nikaona nimehepa tena. Nikamwambia mke wangu, hizi ndoto sio nzuri. Inafaa tuombe. I think we prayed, but we didn't pray seriously. A third time mke wangu aliota the same same dream. But this time ile bullet aliona imepigwa ikaja kumpiga kwa kifua.
Eh.
Na ikitoka huku nyuma, unajua kwa ndoto unaonaga kila kitu iko possible.
Eh.
Unaweza jiangalia kwa mgongo in a dream. Ikija kutoka huku nyuma, ilitoka ni kana kwamba imetoka zikiwa risasi nyingi zimemtoboa huku nyuma kwa mlango. Imeingia ikiwa moja, but huku nyuma imetoka ikiwa ni kama ametobolewa risasi nyingi. Kaambia, my dear, we have to pray.
Yes.
This one, the devil is a liar. Na si tukaanza kuomba. Nikaelewa hii kuna kitu inamtafuta. So what happens? Sooner or later, my wife anaanza kukosa hewa.
Ish.
Tukaona hii ni kama ni COVID, bla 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 bla.
Yes.
Moja kwa moja mpaka wapi? Aga Khan. She's in serious situation. Tukaona hii ni COVID, akaekewa oxygen, akakuwa stable siku ya kwanza. Siku ya pili nikaona the bills were going very high.
Yes.
So somebody called me akaniambia Machakos level 5 wanapeana free oxygen.
Yes.
So I transferred her there. Na nataka uelewe saa hizo madaktari hakukuwa wameleta ile inaitwa rapid. Actually no, ndio walikuwa wameintroduce tu ile rapid testing ya COVID. Ile unapata masaa hapo, results hapo hapo. So kule tukawa tumefanya Aga Khan ikaonyesha hana COVID.
Yes.
Lakini she's on oxygen. Tukaenda Machakos level 5. Tukafanyiwa rapid. Ilitoka I think less than 4 hours. No, it was less than 3 hours. Ikaonyesha hana COVID.
Yes.
Lakini huyo mama hawezi mtoa kwa oxygen. What do you call that?
Hiyo ni attack.
Mishale. So I began to pray. Na saa hizo tukaambiwa ni lazima akae secluded kwa sababu hii testing inafanywa ya COVID, saa hizi haionyeshi ile kakitu tulikuwa tunawekwa. Sijui COVID inateremka mpaka nikajua pote la pote, this is the devil.
Yes.
And so my brother, we prayed by the grace of God.
Yeah.
Walikataa na mke wangu wanamchunguza, wanamchunguza for 6 good days.
Ish.
Alikuwa in isolation in Machakos.
What?
Yes.
What?
6 good days. Ikabidi apewe dawa za aina kila aina, but hakuna kitu inaonekana.
Yeah.
The last day walipokuja waniambia kesho tunamdischarge. Nilipoenda pale nilisema kitu, huu mshale turudi nao nyumbani.
Yes.
Tulipotoka hapo kwa hiyo isolation, tukitoka hapo nje niliambia madaktari ama pastor, mniruhusu niombe. Wakasema pastor omba, walifikiri naomba polepole. Niliomba kila mtu akasimama.
Eh.
In the name of Jesus. This arrow, these bullets niliona zimepiga huku zimeharibu mke wangu kifua. Come out, die by fire. Toka. Mke wangu akakohoa. Daktari akaja ananiambia tumrudishe, nikamwambia arudi ndani. She's healed. Tukaingia kwa gari tukakuja nyumbani.
Yeah.
And that was it.
Kuna mtu anauliza, mimi niliota, but hii dream zote zenye nimeota mi husahau.
Naam. Ndio. Yes sir. Miusahau. Mtu kama yule ni kwamba si kwamba haoti anaota, lakini anasahau.
Yes.
Ukiona unaota ndoto na unasahau, inamaanisha roho yako ambao ni wewe, your spirit, iko dormant. Nikisema dormant ni nini? Ninasema kwamba you are not, ni kama vile ukiwa umelala tu. Ukiwa umelala hapa, sisi tutakuwa tunapita hapa na baadaye utakuja ulizwe nani alikuja hapa? Studio nani alikuja? Utasema hakuna mtu, sikuona mtu. Why? Because you are sleeping. So ukiota unasahau, roho yako imelala. Your spirit is not active. So mwambie Mungu niamshe kiroho. Kwa sababu kuna ndoto zingine utakuwa unaoteshwa na unasahau, lakini zinafanyika, zinakufuata. The impact follows you. Whether you can remember or you don't remember, the impact follows you.
What?
Yes sir. The impact follows you. So kama unaota na unasahau, Kuanzia leo mwambie Mungu aamshe spirit yako.
Yes.
Ndio kwamba when you dream, you can know what is happening in the spiritual realm.
Another question tukimalizia.
Yes sir. Yes sir.
Mtu anasema huwa naota but huwa simalizi hiyo dream.
Naam.
Inamaanisha nini?
Sijaelewa. Anaota mtu?
Anaota but ani aishi.
Aishi hiyo ndoto.
Inafika tu, inafika pale inaisha, Ijamalizika.
Na inaisha. Okay, kuna tafsiri fulani. Kuna ndoto zinaishaga abruptly, zingine haziishagi.
Yeah.
Na kuna watu pia wanaotaga ndoto leo. Mimi mwenyewe nishaota ndoto kama hizo. Unaota leo na unaamka, kesho ukilala pale uliachia, ni kama sinema.
Yeah. Unaendeleza.
Unaendelea, unatoa pause. Unaona ala, ni kama nilikuwa hapa jana na inaendelea.
Okay.
You get it, eh?
Mhm.
So sitaki ni generalize nimaanishe hiyo ndoto isipoisha ni hivi ama hivi. Huenda labda, maana leo tunaongelea ndoto mbaya, sitaki niende zile nzuri.
Yes.
Zingine inakuwaga ni cycle.
Mhm.
Shetani anataka kesho mrudie pale pale. Kwa hivyo mnaweka pause leo.
O, muendelezee penye mliachia.
Kesho mnachukulia hapo.
Mhm.
Kama leo mlikuwa mnaota na mambo ya kitanda na inaisha tu kama ijaisha, kesho unaona nyinyi ndio mnapiga sherehe mnakula.
Mm. Mm. Ish.
Na ile ndoto haitaisha.
Mm.
Kesho yake unajiona wewe ndio huyu umenyolewa.
Mm.
Ile ndoto haitaisha. So unapata it's a continuation to afflict your life.
Mm. Yes.
But you have to pray. You have to pray.
Mm. Mm.
Maybe kila niongezee tu hapo, ulimwengu wa rohoni ni wa ukweli.
Mm.
Na the dream world is a reality. It is more real
Yeah. Yes.
than here.
Mm.
Nitasema kitu, sijui kama umeshawahi kutana na mtu, na hii naamini nitasaidia watu ambao wanatufuata.
Mm. Mm.
Sijui kama umeshawahi ota ndoto, no, not kuota ndoto, sorry. Sijui kama umeshawahi kuwa unatembea tu, maybe in the streets, then unakutana na mtu anakuja. Si ndoto sasa, ni ukweli.
Yes.
Somebody is coming your way.
Yeah.
Na huyu mtu vile anakuja, mnaangaliana, unaanza kushinda huyu mtu nilimuona wapi.
Mm. Yeah.
Deep down inside you are so sure that you met this person somewhere. Lakini unashindwa ni wapi. Na sababu hii ni Nairobi, hutaki kumwambia mazee wewe tunajuana, mnapitana.
Mm.
Lakini hata mkipitana, ukifika pale mbele unashindwa huyu jamaa nilimuona wapi ama huyu mama nilimuona wapi. You are so convinced I have met this person.
Mm-hmm.
So ukiangalia unapata hata yeye ameangalia. And this, ni kama mnajua hata yeye hiyo feeling ako nayo.
Like mnajuana ama hapana? Eh.
Huyo mtu siku ile utaona hivyo, siku ingine muite, mwambie excuse me sir. Mwambie kindly, where have I met you? Ukweli ni kwamba most of these things that happen, hata labda utamuuliza kwenu ni wapi, upate hamjawahi onana. But the truth is, in the dream world you have met that person.
Eh.
Yes sir.
Mlimeet kwa dream na mkafahamiana.
Kabisa, yes. So roho zenu, yes. Roho zenu zinajua mnajuana, lakini huu mwili na soul zinajua mjuanagi.
Mm. Dream ya mwisho hiyo mimi ndio nimeongezea kwa sababu kuna watu wana ukiota uko na mimba inamaanisha nini?
Yes sir. Naam. Itaje naam. Ndio.
Hiyo mimi ndio nimeileta, Haikuwa kuhesabu.
Inamaanisha vitu viwili. Asante. Ni sawa. Hii ndoto inaweza kuwa ndoto nzuri ama ndoto mbaya.
Hiyo lazima useme yote.
Naisema yote sasa hiyo.
Mm.
Wacha niseme kwa uzuri na kwa ubaya.
Mm-hmm.
Mimba ni kitu kizuri na ni baraka kutoka kwa Mungu.
Ukiota uko na mimba.
Ukiota uko na mimba, nitaongelea uzuri na ubaya.
Mm-hmm.
Number one, uzuri wake ni kwamba it is a sign of fruitfulness.
Wow.
It is a sign of fruitfulness.
Mm-hmm.
Inamaanisha kuna kitu kizuri kinakuja kwa maisha yako.
Kizuri. Yes.
Ama pia maybe umekuwa ukitarajia mtoto ukimwomba Mungu na hujaweza kufanikiwa, hujapata.
Mm.
And God shows you this dream.
Yes.
Inamaanisha there is a baby on the way. It is a good dream.
Okay.
Hiyo ni kwa upande ule mzuri.
Mm-hmm.
Upande ule mbaya,
Mm. Mm-hmm.
ukiota una mimba na maybe one, mazingira yale yapo sio mazingira mazuri.
Mm.
Unaweza kuwa kwenye ile ndoto ndio uje kuwa na mimba, ulikuwa unaona unateseka, then ukaja ukapata ujauzito. Watu wengine wameota wamerepiwa na hapo hapo wakaona mimba imekuwa ndio hii. It is a very bad dream.
Ish.
Inamaanisha kuna vitu vibaya already umepandwa katika mwili wako.
Mi nataka hivi, hiyo dream ya mimba aiendeleza kwa part 2, Part 2 ya 10 Good Dreams.
Naam. Ndio. Yes. 10 Good Dreams.
Si ndio?
Yes.
So usiende mbali. Very very soon atakuwa analeta 10 Good Dreams. Maybe unasema hizi zenye amesema 10 mimi siotangi hizo. Hizo zenye amesema hizo mimi siko.
Yeah.
Wacha ningoje kwa 10 Good Dreams. Basi kwanza nataka kusema asante kwa wakati wako, maana tunasaidia watu sana.
Yes, sir. Asante. Thank you, sir.
Tuliamua tufungue watu macho, akili na roho.
Thank you, sir.
Na kuna mtu anasema mimi sijaokoka.
Naam.
Na huwa anaota sana. Mimi ama mimi nimeokoka but sielewangi hizi dreams.
Ndio, ndio, ndio.
Naweza fanyaje ndio niweze kuelewa? Nataka tu useme jambo la mwisho na uwape nambari yako ya simu so that wakikutafuta wakupate, uwasaidie kwa hayo mambo.
Okay. Ndio. Ni sawa kabisa.
Yeah. Wewe unafafanua dreams?
Kabisa, kwa neema ya Mungu.
Okay.
Kuna Mungu mbinguni ambaye ametupa Roho Mtakatifu kufafanua ndoto.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na asante kwa kutupa hii platform, and I'm very humbled na hii kazi unafanya kusaidia watu wa Mungu.
Yeah. Tunakaribisha tena.
Na nitarudi kwa neema ya Mungu.
Yes.
Kama unaota ndoto na uelewi, usikusumbue.
Mm.
Take time. Director atapeana namba zetu pale. Give me a call na unipe muda tu nikusikilize vizuri.
Mm.
Kuna Mungu ambaye ana interpret. Interpreting dreams is a gift from God.
Yeah.
Na tuna interpret kulingana na neno la Mungu, si kienyeji.
Mm. Mm.
Kuna ile ya kienyeji, lakini I will interpret your dream kulingana na neno la Mungu, vile Mungu atanisaidia.
Mm. Mm.
Na kama ni jambo la kuvunja, tutavunja.
Yes.
Bwana Director, kuna ndoto nyingi sana watu hawafai kuota, sio hizi tu 10, hata labda hizi 10 kuna mtu haoti hizi, lakini kuna zingine zinamtisha.
Yes. Mm.
Zinamtisha. Mama mmoja alikuja akaniambia, Pastor, nimeota Mungu ameturudisha. They were very rich family.
Mm.
Akaniambia nimeota Mungu ametubariki, magari zimejaa tena kwa hii compound.
Mm.
They were rich family, na kitu kikafanyika wakafilisika.
Mm.
So huyu mama tumeanza kuota, na akaniambia ya kwamba nimeota Mungu ameturudisha, bla bla bla, and it was a very good dream, na walikuwa na furaha.
Mm.
Cha ajabu kwenye hiyo ndoto kuna kitu aliota, nikaogopa kumwambia. Akaniambia, na hiyo saa ilikuwa, nikaangalia nikaona jua linatua.
Mm.
Na jua likitua nikaona na mimi nimechukua kitanda changu. Nikaona nimeanza kuelekea kwa jua. Huku ninafurahi. Nikamuuliza ukabeba kitanda? Akaniambia niliona nimechukua kitanda tu hivi.
Eh,
Nikaekelea kwa bega na nikaona nimeanza kutembea nikifurahi nikielekea kwa jua. I feared to tell her that meaning.
kwani inamaanisha nini?
Hii ingine huku kote nilimwelezea Mungu atakurestore. And by the way, today that home is restored. But Mungu alikuwa anamwonyesha huyu mama kwamba atapumzika. Her sunset days have come. Restoration itakuja, lakini yeye atapumzika. And it happened exactly like that. Haikuchukua mwaka, Mungu akawabariki tena tremendous. Mpaka leo, they are one of the people who support my ministry kwa neema ya Mungu. Na msinipige mawe kama mnaniangalia my partners. I'm giving this testimony kwa ajili ya kusaidia watu wengine.
Yeah.
Maana sijawataja jina.
Yes.
So mama baadaye, I think it was after maybe 3-4 years later, mama alipumzika.
So ukiota kama umechukua kitanda ama matandiko yako ama mattress, unafuata jua, wewe ni kupumzika, unapumzika.
Yeah.
Hiyo inatisha isee.
Bwana KG, sijui niseme nini, but kuna ndoto nyingi sana ambazo saa zingine mpaka tumsikize Roho Mtakatifu vile anavyotuambia.
Mm. Yeah.
Na pia unaponipigia simu, na simaanishi sitakwambia kila kitu. Kila kitu Mungu ananiambia nikwambie, nitakwambia.
Yes.
But cha zaidi ni kwamba tumuogope Mungu na tumpende Yesu.
Kabisa. Kabisa.
That is my message.
Peana nambari yako ndio wale ambao wanakutafuta wakupate.
Basi namba, asante.
Mm.
Nambari yangu ya simu kama kawaida 0722 742 748.
Rudia.
0722 742 748.
Wow. Shukrani sana mtumishi.
Thank you, Baba.
Thank you for your time.
Thank you, sir.
Nimefurahia sana. And also guys, I want to say thank you so much for always, always tuning in.
Thank you for having me. Amen.
By the way, nawapenda sana.
Thank you.
That's